Kiachana hayo, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amewaonya wauzaji, watengenezaji na watumiaji wa pombe haramu kuwa watapokonywa leseni zao za kazi. Akizungumza katika kaunti ya Kiambu, Murkomen amevitaka vyombo vya usalama kusaidia katika msako huu ili kuzuia matumizi ya pombe haramu wakati ambapo serikali imeanzisha msako mkali wa pombe haramu. Paulette Akoth na maelezo zaidi.
Ama mnaogopa?
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen alieleza wasiwasi kuhusu ongezeko la matumizi ya pombe haramu na dawa za kulevya, akionya kuwa vitendo hivyo ni hatari kwa usalama wa taifa. Aliagiza maafisa wa usalama washirikiane na viongozi wa maeneo ili kulinda vijana kutokana na madhara ya pombe, akisisitiza serikali inaanzisha msako mkali ili kukabili tatizo hili.
Penye anapata bangi na pombe haramu ni wewe, because wewe ukiondoa bangi hakuna kitu atavuta, na tukiondoa pombe hakuna kitu atakunywa. Of course we have no control about good alcohol, but I'm saying hii pombe haramu na hii ingine ya bangi ni jukumu letu sisi. We are the ones who are solving this problem.
Murkomen alisema serikali itachukua hatua kali dhidi ya biashara zilizo na leseni zinazojihusisha na utengenezaji wa pombe haramu, akitishia kuwapokonya leseni na kufunga baa ambazo zinakiuka sheria, hasa zilizoko karibu na makazi na shule. Pia alisema atashirikiana na baraza la magavana kudhibiti ongezeko la baa katika maeneo yasiyoruhusiwa.
Our main target is the manufacturers, especially the manufacturers who have the right factory and then they put satellite factories kwa slum areas kama Kiang'ombe, kwa Thika and some other places where they go and hide, but they bring from there, come and sell it through the factories that have been licensed in Ruiru and other places. We will help you, but also county.
Aidha, Waziri Murkomen aliwaagiza machifu na maafisa wa utawala kushughulikia visa vya ukatili wa kijinsia, akisema tatizo hilo limekuwa changamoto kubwa kwa usalama wa taifa.
Bibi zao. Alafu we want to normalize it that alikuwa na discipline bibi yake. Any form of an adult above 18 beating another adult, that is violence. Hakuna kitu hata siku hizi, even if you beat a child it's also violence. We must face the problem of gender-based violence head on.
Waziri Murkomen amesema ziara ya jukwaa la usalama katika eneo la kati inalenga kuimarisha usalama na kwamba serikali imejipanga kupambana na dawa za kulevya, pombe haramu na ukatili wa kijinsia. Paulette Akoth, Runinga ya KU,